Mtakatifu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaona maiki siko vizuri eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hebu jiambie wewe ni wa thamani.
Tell yourself that you are valuable.
Ambia na jirani yako wewe ni wa thamani.
Tell your neighbor you are valuable.
Mwambie mbona unaogopa au unamsikilia wivu? Mwambie wewe ni wa thamani.
Be jealous of your neighbor. Tell your neighbor you're valuable.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Najua wale ambao tulikuwa nao toka ile jana
I know for those that were here yesterday,
tulianza nao vizuri kwa uwezo wa Mungu
we started together well by God's power, and we carried on.
tukaendelea nao, lakini shida tu ni kwako wewe ambao ulichelewa.
But the problem was just for you who were absent.
Lakini kwa sababu ulichelewa
But because you were absent,
ndio maana umetupa mzigo mzito.
that's why you gave us a heavy burden today.
Lakini kwa ajili ya hilo sijui nitajitahidi kiasi gani
But because of that, I don't know how best am I going to try.
ili nikuingize angalau kidogo hivi
So I can also bring you in our system,
ili upate kuingia pamoja nasi kwenye safina.
so you can also enter together with us this journey.
Sema amena.
Say amen.
Basi bila kuponda muda, mimi nitapenda tena nitamtumia mchungaji kwa ajili ya kusoma.
Without wasting time, I will use my pastor to be reading.
Alafu nitapenda mpe mic.
And I will need you to give him a mic.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Basi tuna agenda ambayo kila mtu anaijua,
We have a well-known agenda,
ambayo ni neno nzuri ambayo Mungu ndo ametupa kabisa,
a very good word that God gave us
ya kwamba tujifunze kutunza uhusiano na yeye.
so we can learn to keep our relationship with Him.
Sema amena.
Say amen.
Basi tutaenda kusoma pale pale Samueli wa kwanza
So we'll read 1 Samuel
ile 12, tunaanza 24 hadi 25.
chapter 12. We start from 24 to 25.
Tuna makusudi ya kusoma pale kabisa.
We have a purpose to read from there.
Haleluya.
Hallelujah.
Karibu msomaji.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Mcheni Bwana tu, mkamtumikie kwa kweli kwa mioyo yenu yote. Maana kumbukeni jinsi alivyowatendea mambo makuu.
Amen.
Lakini kama mkiendelea kutenda mabaya, mtaangamia ninyi na mfalme wenu pia. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Jana tuliongelea habari sana ya uhusiano.
Yesterday we talked too much about relationship.
Si ndio hivyo kanisa?
Ndio.
Tuliongea sana habari ya uhusiano.
We talked about relationship.
Hatukuongea sana habari ya kutunza.
We did not talk that much about to keep.
Habari ya kutunza tulipita tu kwa juu.
We just passed by.
Tukasema kwamba tutakuja kuongelea leo
And we said that today we're going to talk about it, so we can finish it today.
na ili tumalize leo. Tuliongea mambo machache sana jana,
We only talked a few things yesterday.
lakini ni mengi kwenye ulimwengu wa roho.
But in a spirit world, those words are so much.
Amen. Ikiwa ni machache tuliyaongea kwa mdomo,
They may be the less we spoke with our mouth, but in a world, a spirit, a world spirit,
lakini kwenye ulimwengu wa roho ni mambo makubwa sana ambayo yanaweza kukusaidia.
there are big things that can help you.
Biblia inasema mcheni Bwana.
The Bible says, be God fearful.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Amen.
Wangapi walioenda kusoma hapo jana usiku tu?
How many people did go and read that passage?
Kwa kwenda nyumbani ukaenda kupasoma vizuri.
When you went home, you went and read that passage.
Yaani mkutano mzima naona kama watu wanne.
I only see like a few people, only four.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mkutano mzima watu wanne ndio walienda kucheua yale ambayo tuliyafanya.
For the whole conference, only 4 people went and read what we went through yesterday.
Yaani tukiuliza swali lolote kuhusiana jana, sitegemei kama kuna mtu atanijibu.
So even if I'm going to ask a question, I do not expect a lot of people to answer me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Jana tuliongea habari ya kujifunza.
We talked about how to learn yesterday.
Tukaongea vizuri habari ya kujifunza.
And we went in deep about that.
Tukaingia kufungua kujifunza.
And we opened in deep about learning.
Maana yote ilikuwa ni kwa ajili ya kukuandaa siku ya leo.
All that was So we can prepare you for today.
Tukaongea habari ya kutunza,
And we talked about to keep,
lakini tulisogea sana kwenye uhusiano.
but we were just based in relationship.
Uhusiano ni kitu kizuri kwenye maisha ya mwanadamu,
Relationship is a very good thing in a human being's life.
maana ukiwa kwenye uhusiano
Because if you're in a relationship, you will understand in which place you are.
utaelewa uko mahali gani. Kama nimerudia kule kwa ajili yako ambao hukuja.
If I'm going back to this, it's because of you who are not there yesterday.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Na nitaomba mashemasi wangu mkue katikati, wale wanaosema wewe unawaambia aje.
And I'll also ask my ushers to be in the middle so they can be trying to calm people.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord Jesus.
Maana hamu yetu ni wewe uende unaelewa hili.
My desire is so you can understand this.
Tukimaliza ndio tunapiga story nje. Bwana Yesu asifiwe.
And if we finish, we can do other stories.
Tukaongea habari ya uhusiano, lakini tulianza uhusiano wa kimwili,
We talked about relationship. But we started with the relationship. A relationship,
uhusiano wa kifamilia,
a family relationship,
uhusiano wa kindugu
a brother relationship, a normal relationship.
kwa hali ya kawaida. Na tuliongea hivi kabisa kwa makusudi zaidi,
And we talk this with the purpose,
ili upate kuelewa wapi tunapoenda kujenga uhusiano na Mungu.
so you can understand where we're going to build a relationship with God.
Kwa sababu hauwezi ukajenga uhusiano na Mungu usipoanzia uhusiano wa kimwili.
Because you cannot build a relationship with God if you do not start with the body relationship.
Amen. Amen.
Unaweza ukajiita nina mahusiano na Mungu,
You can call yourself that you have a relationship with God, but if you do not have a body relationship, it's in vain.
na ikiwa hauna uhusiano wa kimwili, bure. Uhusiano tunaosema sio wa kimwili wa girlfriend na boyfriend,
The relationship I'm talking about, it's not that of a girlfriend and boyfriend.
ni uhusiano wa ndani ya nyumba yenu,
It's a relationship that starts in your home, a relationship in your family,
uhusiano wa ndani ya familia yenu, uhusiano wa ndani ya vile unaoishi, wale unaoishi nao.
a relationship inside of the place where you're living.
Tuliongea juja, lakini malengo yetu sio huku, hiyo ni somo nyingine.
We just talked about this yesterday. But our purpose is not to talk about that. It's another lesson.
Lakini leo Bwana amependa tuongee jambo fulani,
Today, God wanted us to talk about something else.
na yale yote maswali ambayo ungeniuliza,
And all those questions you would have asked me,
tutatembea kwenye neno hili ambalo Mungu amependa.
we'll just walk through this one.
Basi nitaomba msomaji wangu nisaidie kusoma Mithali.
I will want my reader to read Proverbs
Tunasoma 8, tutaanza 17 hadi 21.
8. We start from 17 to 21.
Lakini nitakachoomba utakuwa unaenda kwa neno moja baada ya nyingine.
But what I'm going to ask of you, we will just be going word by word.
Yaani unaanza soma neno la kwanza, una stop.
You start by reading the first word, then you stop.
Tunaenda ili nifungue ile ahadi ambayo niliacha jana.
And then we go so we can open where I didn't say yesterday.
Karibu kwa
Tumesema ni Mithali sura ya 7.
sura ya 8 mstari wa 17.
Mithali sura ya 8 mstari wa 17. Tunaenda mstari kwa mstari. Nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Amen. Stop kwanza hapo. Neno la Bwana linasema, nawapenda wale wanipendao
The word of God says, I love those who love me,
na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
and those who seek me by efforts will see me.
Hapo kuna watu wawili.
There are two people.
Kuna wale wampendao na kuna wale wamtafutao kwa bidii.
There are those who like him, and there are those who seeking him with effort.
Tuna watu wengi wanampenda Mungu, lakini tuna wachache wanaomtafuta kwa bidii.
We have a lot of people who like God, but we only have a few people who are seeking him.
Kila mtu anampenda Mungu, lakini kumtafuta ni wachache.
Everybody loves God, but who are seeking him are only a few people.
So kwenye kanisa tuna kundi mbili.
So in the church you have two groups.
Tuna kundi la kwanza linampenda Mungu.
The first group loves God.
Tuna kundi la pili linampenda na linamtafuta kwa bidii.
The second group,
Amen.
it loves God and is seeking him.
Ni kundi mbili.
Those are two groups.
Na kwa hizo kundi mbili linakuja kujiridhisha juu, kwa sababu linaanzia kwenye mahusiano ya ndani na yule wanayempenda.
For those two groups, they just, because it starts from the relationship on the inside, for those who love him.
Na ndio maana kwa ajili ya hivyo kwenye asili ya kanisa kuna wale wanaopenda kanisa sana kuliko wokovu.
And that's why because of that, in the tradition of the church, there are those who like the church more than the salvation.
Sijui kama unanielewa.
I don't know if you understand me.
Kwa sababu ya hivyo kuna wale wanaopenda kanisa sana, wanaiabudu kanisa sana kuliko wokovu, kuliko aliyeleta wokovu.
Because of that, there are those who like so much the church. They worship the church more than the salvation, more than he who brought the salvation.
Kwa lugha nyepesi, kuna wale wanaoabudu wachungaji sana kuliko kumwabudu Yesu.
In a simple language, there are those who worship their pastors more than worshiping Jesus.
Sijui kama Kuna wale wanaoabudu viongozi wao sana kuliko kumwabudu yule kiongozi wa viongozi anayezidi wote.
I I don't know if you understand me. There are those who are worshiping their leaders more than worshiping the leader of leaders. He who is above all.
Kuna wale wanaopenda wafalme wao sana kuliko kumpenda mfalme wa wafalme.
There are those who like their kings more than the kings of kings.
Nikimaanisha hivi, kanisani tuna watu wa tabaka mbili,
I mean, in the church, there are two people, there are people, two departments.
na hao watu wanajengwa na mahusiano.
And those are people who are in relationship.
Kwa kadri ya mahusiano yao ndio inayoleta sura ya nje,
And in their relationship, that's what brought an outside face.
na ndio inayojaza roho, ndio inayoikaa kwenye roho,
And that's what stays in the spirit.
kwa sababu wanatumia muda mwingi, kila mtu anatumia kwa njia yake.
Because they only use a lot of time. Everybody's using their time in their own way.
Sasa mimi nampenda Mungu kabisa, nampenda Mungu, anaishia.
I love God. I love God. And it just stops there.
Ukimuuliza kwamba Yesu ni mwema,
And if you ask him, he just tells you Jesus is wonderful.
Yesu nampenda sana, anashuhudia matendo makuu ya Mungu,
They testify goodness of God.
anampenda.
They just love God.
Kuna mwingine anasema nampenda Yesu kwa maana ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
There is another person who says, I love Jesus because he's a savior of their life.
Wa kwanza anasema namshuhudia Yesu ametenda mambo makuu.
Another person testifies Jesus because he has done a lot.
Mwingine anasema nampenda Yesu kwa sababu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Another says, I love him because he's Lord and Savior.
Kwa sababu huyu wa kwanza anamshuhudia Yesu ametenda makuu, anaona kile ambacho anachokipata, lakini haoni ukubwa kile anachokuwa nacho.
Because the first person testifies Jesus, sees what he's getting from Jesus, but he does not see how big something that he's receiving.
Na yule anayesema nampenda Yesu kwa sababu anakula kiapo sasa, ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
The person who's saying, I love Jesus, because he's promising that Lord Jesus is Lord and Savior of his life.
Amen. Amen.
Tayari amekula kiapo.
He has already promised.
Hello.
Hello?
Unanielewa?
You understand me?
Napenda leo unielewe vizuri.
I want you to understand me today.
Nampenda Yesu kwa sababu amenitendea makubwa.
I love Jesus because he has done a lot of things in my life.
Nilikuwa naumwa nikapona.
I was sick and now I'm healed.
Nilikuwa natafuta kazi nikapona.
I was jobless, but now I have a job.
Nilikuwa na shida mbalimbali zikatoka.
I had a lot of problems, but I don't have any.
Kila nilichohitaji nilikipata.
All I needed, I got them.
Huyo anamjua Yesu kwa matendo.
That person only know God, Jesus by deeds.
Lakini kuna mwingine, nampenda Yesu kwa hiyo vyote vigezo, lakini ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu,
But there is another person. I love Jesus for all those things. But he's the Lord and Savior of my life.
kwa sababu yeye ndo ana uwezo wa kubeba maisha yangu.
Because he's the one who carries my life.
Yeye ndo ana uwezo wa kunibeba na kunisaidia.
He's the one who's capable of helping me.
Kwa nini inafanyika hivyo?
Why it's done that way?
Kadri ya mahusiano ya hizi kundi mbili,
How much this relationship of these two groups, where there is the source, it divided two ways.
pale chemchemi ilivyoingia iligawa njia. Ni sasa tunakamata maji tunamwaga hapa, kuna atakayoenda huku, kuna atakayoenda huku, lakini yote ni maji.
It's like we take water and we pour it there. And something go here, something go there. But it's all water.
Lakini kuna yale atakayoweza kusaidia, kuna yale ya uchafu.
But there is that that will go to help and that will be dirty.
Lakini hata kama yanakuwa yale ya uchafu, yanakuwa na wakati wa kusaidia.
And the water that is there has a time to help.
Ukibisha maji ya uchafu,
If you take dirty water,
uliza ukuta utakwambia kazi yake.
just ask this wall here and it's going to tell you.
Na ukipenda maji masafi,
And if you like clean water,
kiu kitakupiga, utaenda kule nyuma.
when you thirst, you will go beyond there. Do you understand me?
Umenielewa? Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord Jesus.
Ninachopenda niseme hivi, uhusiano wa mwanadamu na Mungu haujengwi kwa kitu unachokipokea,
What I need to say this: the relationship between God and the human being does not get built from something you receive.
unatengenezwa na imani.
Amen.
You build it by faith.
Amen. Amen.
Ile imani inafanyika ndani,
Amen.
The first gets done inside,
ndio inazaa yale matunda.
and then it give birth to fruits.
Na ndio maana kuna urahisi wa kumpenda Mungu, lakini sio kuongozwa na Mungu.
And that's why it's simple to love God, but not to be led by Him.
Kwa sababu mtu anayejenga uhusiano na Mungu anatengeneza njia zinazokuja kwa upendo.
Because someone who's building a relationship with God is building a way that's come with love.
Naomba usome pale chini, endelea.
I want you to read down there.
Mstari wa 18
18.
18.
unasema, utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia.
Amen. Inasema utajiri na heshima ziko kwangu.
It says wealth and respect belongs to me.
Akasema na.
And it said now.
Hebu mtu wa Mungu sema na.
Say now.
Sema na.
Say now.
Na
Ukikataa Biblia inasema na.
The Bible says
na
Basi sema na.
now. Say
Chini anamalizia nini?
na naam, utajiri udumuo na haki pia.
Utajiri udumuo na haki pia.
the lasting wealth
Kwa ule utajiri unaodumu
and righteousness. That kind of Be blessed with a car.
Mwenzako kabarikiwa nyumba, mwenzako amebarikiwa gari na ndege, lakini wewe unabarikiwa dola 200.
Another person can be blessed with a house. Another person can be blessed with an airplane. But you can just be blessed with $200.
Unaona uzito?
You see the heavy that's considered the wealth and righteousness.
Anasema utajiri na haki, na haki.
And righteousness.
Aliyekuwa na haki ana upendo wa Kristo.
Somebody who's righteous has Christ's love.
Aliyekuwa na haki ya Mungu ana ufalme wa mbinguni huko pale kwa ajili yake.
Somebody who has God's right knows that the kingdom of heaven is there for them.
Aliyekuwa na haki ya Kristo ana amani ya Yesu.
Who has Christ in him has peace.
Ninachopenda kusema ni
What I want to say is this:
wokovu, wokovu au uhusiano wetu na Mungu una gharama,
salvation, salvation, or a relationship or between us with God has a price.
una gharama.
Has a price.
Uhusiano wa mwanadamu na Mungu una gharama.
A relationship between a human being and God has a price.
Gharama iko wapi?
And what is the price?
Kuna mtu anaweza akaniambia gharama,
Somebody can tell me the price.
akasema kwa maana jinsi hii.
And he said,
Ningeomba kanisa tumalizie kwa maana jinsi hii.
for so God loved the world
Aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee,
Aha.
that he gave his only
Aha.
ili kila yeyote amwaminie asipotee,
begotten Son,
Bali awe na uzima wa milele.
awe na uzima wa milele.
Amen.
Palifanyika gharama.
Amen.
Palifanyika gharama.
A price was made.
Uhusiano wa mwanadamu na Mungu palipita gharama.
A relationship between God and a human being, there was a price.
Kwa kuwa ile gharama ilipita ili wewe tuwe na uzima.
Because that price was there, so you can have eternal life.
Sio uzima unaofikiria, sio uzima wa duniani.
It's not just the kind of life you think.
Uzima wa duniani ikikugonga na gari unaenda,
The life of the world. The life of the world, you may be knocked out by car and die.
homa inakuja inakupiga,
You may be knocked out by fever.
hali ya kawaida itakupiga, lakini anasema bali awe na uzima wa milele.
Just normal things may hit you, but so you can have eternal life.
Ni uzima usioisha.
That is an eternal life.
Kwa hiyo maisha ya milele haiji bila gharama.
So an eternal life does not come without a price.
Amen.
Kuikaa kwenye uhusiano na Mungu hakuji bila gharama.
To stay in a relationship with God does not come without a price.
Pale unapoweka uhusiano wako na Mungu panahitajika gharama.
When you put a relationship with God, a price is needed.
Sisemi hela yako ya mfukoni,
I'm not talking about the money in your pocket.
sisemi sadaka yako,
I'm not talking about your offering.
inahitajika gharama.
A price is needed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Sijui kama tuko pamoja kanisa. Tuko pamoja.
I don't know if you're together in the church.
Yaani kama tuko pamoja nasema mimi sijaelewa.
If you do not understand something, just say, I do not understand.
Una gharama. Gharama ni hii ambayo unaopaswa kuifanya
You have a gift. A gift that you're supposed to do
unapojenga uhusiano na Mungu.
when you build a relationship with God.
Gharama ya kwanza, gharama ya kwanza ni kutoa moyo wako umilikiwe na uwepo wa Mungu.
The first price. The first price is to offer your heart so you can be,
Ni kutoa moyo wako au ni kujitoa ili utumiwe na Mungu.
to offer your heart or to offer yourself so you can be used by God.
Na ndio maana mtu aliyetoa gharama kwa Mungu hapayuki payuki, hana uoga na mtu, kwa sababu mtu ametoa gharama, anamiliki kitu fulani, kwa sababu ulitoa kwa ajili nini nimiliki na nifaidike.
And that's why a person who has offered to God does not shout, has no fear of anybody, because they got a price. Somebody gave a price owning something. Because you gave up for I can own and then I can benefit.
Kwa hakuna anayetoa gharama bila kufaidika.
There's nobody who give a price without benefit.
Ukiona unaanzisha biashara alafu umeenda nayo umefeli, usilaumu pale ulipoenda kununua.
If you start a business and then you go and fail, don't blame where you went to buy.
Laumu nimefanyaje kumwanzo wa biashara hii vimenipa mwongozo gani katika mafanikio?
How did you do in the beginning of your business?
Na ndio maana amesema utajiri unakuja na haki ya Mungu, kwa sababu
That's why he said wealth comes with God's righteousness.
unakuja na mafanikio.
Because it starts with success and there is righteousness.
Mle mna haki. Hujanielewa?
You don't understand me?
Niko nasema hivi, acha nishuke.
Let me go down.
Unapoacha muda wa kumtumikia Mungu
When you put aside the time to work for God,
kwa ajili ya kazi ya mikono,
because of just hands work,
unakuwa unajifunga,
you're blocking yourself.
unajiweka jela mwenyewe.
You're putting yourself in jail.
Unaposhindwa kutenga muda wako kwa ajili ya kumtafuta Mungu, unakuwa unajiharibia mwenyewe.
When you fail to put aside your time to seek God, you're just destroying yourself. I think you don't understand me.
Niko nasema hivi, maisha ya wokovu,
I'm saying this. The salvation life.
aliyeokoka anaona Yesu kwanza, anasema baadaye mengine yote, kwa sababu
A person who's saved sees Jesus first. And then he says other things later.
Because wealth and everything included belongs to God.
na kila kilichomo, anasema ni mali yangu mimi. Hello.
Hello.
Anasema ni mali yangu mimi, na ikiwa ni mali yake hakuhitaji nayo.
He says those are his belongings. And if they are his belongings, it does not need you with it.
Na ndio maana unatumika kazi kubwa, unampa ndogo na anaridhika nayo, hakulazimishi, lakini anachohitaji ni wewe kutenga muda kwa ajili yake.
And that's why you just working heavy and you give him and he just gets satisfied. And he does not force it. But what he needs is to keep aside time for him.
Unafanya gharama ya maisha yako ili uzae matunda yatakayokusaidia na faida itakayodumu milele.
You're putting a price for your life so you can give birth to the fruits that will help you, that will last forever.
Wangapi hapa ni wafanyabiashara?
How many people do business here?
Yaani kama tu unauza nguo online, unauza nini?
Even if you sell online your clothes, how many people businessmen here?
Wangapi hapa? Hatuna wafanyabiashara hapa. Mbona unajilaumu na unauza dagaa nyumbani?
Why are you blaming yourself when
Pandisha, ni biashara hiyo. Mbona unatuma nguo kila siku Afrika unauza? Ni biashara.
you're shipping clothes in Africa?
Nakwambia.
That's business.
Nina kitu cha kukusaidia hapa.
I have something to help you today.
Pandisha. Sikia aibu, pandisha.
Do not be ashamed.
Yaani mmoja tu wafanyabiashara hata mmoja. Kwa hiyo inapita. Hiyo ni neema.
So that's just passing.
Tuko na wawili.
It's your grace.
Acha nitoe kwa wawili.
Let me just give to two people.
Anayefanya biashara anaenda anatembea kwa njia mbili.
The person who does business works by two ways.
Kumbuka baada ya miezi miwili nilikuwa nafundisha semina
Remember, after 2 months, I did a training.
inayosema, unakumbuka? Maana tulikuwa tunafundisha semina moja, mimi na huyu bwana,
We had a training with my fellow man here
inayoandaa kwa ajili ya kuhifadhi hela yako kama vile Mkristo.
that was preparing people on how to keep money as a Christian.
Tulifanya wiki mbili tunaifundisha
We did 2 weeks. We did 2 weeks teaching that a businessman has a secret.
mfanya biashara na siri moja. Hakuna mfanyabiashara anayependa kupoteza.
No businessman,
Kila mfanyabiashara anapenda apate.
every businessman likes to succeed.
Lakini misingi ya mafanikio yanahitaji na msingi wako.
But the foundation of success needs a foundation of your life.
Kwa sababu ya nini?
Because of what?
Unapoanza kujenga msingi ndipo unaoenda kupa matunda
When you start building a foundation, that's when you are giving the fruit of where you're going to recover.
ya kile unachoenda kukivuna. Lakini wafanyakazi wengi tunakuwa na tatizo moja kwenye mafanikio.
But a lot of, we have a problem.
Mfanyakazi ana tabia moja.
A lot of workers have
Kuna wale wafanyabiashara ambao ni wakubwa na kuna wale wadogo.
those are big, they are businessmen. They are big businessmen, and there are those who are small.
Mfanyakazi mkubwa ana tabia ya kusema mimi siwezi nikashirikiana nao, sio type yangu.
If a big worker says, I cannot work with this because they're not my type.
Mfanyakazi mdogo ana type yake ya wale ambao wako nao sawa sawa.
A small worker has also a type of those who are just like him.
Shida ni moja.
A problem. There is a problem.
Mfanyakazi mkubwa anauza vitu vikubwa vingi.
A big worker only sells big things.
Mfanyakazi mdogo anaenda kununua mle ndani anauza.
And a small worker just go and buy and sell.
Inafanyika nini? Anaenda kurangua, anarangua kwa bei ya juu ya pamoja.
The person who goes and takes all of those things,
Akija anaanza kupata faida.
when they come, they start putting a price.
Na wewe mfanyakazi mdogo unaenda kurangua, na wewe mle unapata faida.
And for you, you start getting a benefit.
Lakini shida ni moja, mnakuwa mtaa mmoja mnauza viatu wote.
But there is a problem. You're just in the same plot and selling same things.
Unafikiri nani ataenda kununua? Kinachofanyika hapo ni kwamba huyu akiuza dagaa, wewe uza nyanya.
So what's supposed to be done is like when somebody sells something,
Kwa sababu huyu akihitaji nyanya atakuja kwako.
because when somebody wants something,
Lakini tukiuza sote dagaa tutafanikiwa.
but if we all sell our thing, we're not going to.
Kitakachoanza hapo, watoto wanalia, unasema nitajikopa fungo moja, unaweka ndani.
What's going to happen? Children will start crying.
Wangoje shimo unawape ndani. Unaelewa hiyo? Hicho ndicho kinachofanyika hapo.
That's what happens.
Kwa maisha ya wokovu ni gharama, yanahitaji hesabu,
It needs counting.
yanahitaji hesabu.
It needs counting.
Tunaishi na dunia.
We live with the world.
Biblia inasema msichangane nao wasioamini.
The Bible says, do not get mixed with those who are in the world.
Kina amesema tena, enendeni.
But it says again, go.
Unaelewa hiyo?
Do you understand that?
Msichangane nao wasio,
Do not mix with those who are of the world.
lakini enendeni mkawafanye watu wote.
But go and make everybody.
Tusipochangana nao tutawezaje kuwafikia?
So if we do not get mixed up with them, how are we going to approach them?
Panahitajika kutumika gharama.
There is need, a price is needed to be done.
Gharama ninayosema ni shauku ya neno la Mungu.
A price I'm talking about is God's thirst.
Amen, amen.
Ukipenda kujenga uhusiano wako na Mungu,
If you want to build a relationship with God,
weka shauku ya kuhitaji kitu, ya kuhitaji nipate ili nifanikiwe, kwa sababu mafanikio ya Mungu yana haki ndani yake, yana haki ndani
you have to be thirsty. You have to be thirsty of needing something. You have to need something so you can succeed. Because God's success has righteousness.
Person that will help you.
Itakayokusaidia. Kwa lugha nyepesi ya kawaida kabisa, na hiyo kila mtu utaona atacheka.
In a simple language. And everybody, I'm just see you laughing.
Lugha nyepesi ni kwamba anayemtafuta Mungu ni sasa vile unaotafuta Bwana.
A simple language. A person who's seeking God is just like how you seek for a husband.
Unaelewa?
You understand me?
Hubiri baba.
Anayemtafuta Mungu kwa lugha nyepesi hapo sasa yeye unamtafuta mume
A person who's seeking God in a simple language is just like how you find a husband or how you find a wife.
au unamtafuta mke, una misingi yako.
There are standards.
Mimi nahitaji mke mrefu,
I need a tall wife.
awe na kamwili hivi,
She can have a certain type of body.
awe na karangi, asiwe mweusi, asiwe hivi,
May not be black or have this kind of color,
na akisikuwa kibumbumbu,
and should not be brainless.
akuwa hata na high school, kwa sababu kama sipo atasoma mabarua.
May at least have a high school background, because if I'm not there, she will read letters.
Lakini shida ni moja, tuliokuwa nao wa high school hawajua hata kusoma hata dakika 3.
But the problem is this: those who are in high school do not even know how to read.
Wamemaliza lakini hawajui.
They finish, but they do not know.
Wamemaliza lakini tuko na mabumbumbu.
They finish, but they are brainless.
Hakuna gharama walioifanya kwa ajili ya kusoma, kwa sababu palifanyika ufanye gharama ya kuelewa kile kinachofundishwa, na ndio maana waliohitimu ni wengi, lakini tunaokosa ni wengi.
They haven't done the price for studying, because they were supposed to make a price to understand what they're being taught. And that's why there are many graduates, but brainless are so many.
Kama kulihitimu watu 200 humu, kwa akili ni wawili, vingine vyote vilisherehekea tu kanzu.
If there are 200 graduates, only a few people that are brain-minded.
Wengine wote walisherehekea nimevaa kanzu, anakamata hivi, fanya hivi, anatupa.
A lot of people just shared because they were gowns. They took selfies, pictures.
Ukimuuliza niko na school,
But if you ask them, they just say, I have a school background.
nibeba kwa hospitali, wanaanza you know, mama stomach jin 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 jin.
Take me to the hospital. They start, you know,
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Anaanza my daddy,
Like that.
tuseme akiona anatoka anakamata simu anaanza kugogo, anaandika pale Swahili and English,
And if they start, they take the cell phone. They start translating from Swahili to English.
mguu kuuma, mguu kuuma, yeye anaweka mguu kuuma, kumbe mguu si kuuma, mstari mbele.
Leg. So,
Naelewa kwa nini wako hivyo?
do you understand? Why are they like that?
Ni mfano uliokuwa haina wako humu.
It's a living example.
Kwa nini wako hivyo?
Why are they like that?
Hawakufanya gharama ili kuelewa kile kinachofundishwa.
They did not make a price. So they could understand what they were being taught.
Walichoenda kule kukifanya, mwalimu anafundisha huku anamwangalia Diamond darasani, wako humu.
They went there, the teacher was teaching, and they were looking for diamond.
Huku mwalimu anafundisha, wanaangalia Baba Levo.
The teacher was teaching, but they were looking for Baba Levo.
Huku mwalimu anafundisha, wanaangalia Harmonize.
The teacher was teaching, they were looking for Harmonize.
Huku mwalimu anafundisha, yuko kwa Snapchat.
The teacher was teaching, they were on Snapchat.
Kwa sababu ya nini? Walifanya gharama zisizokuwa na msingi, na ndio maana walipomaliza masomo hakuna mafanikio walioipata.
Because they made sacrifice that were not meaningful. They did not get anything.
Wauliza nani wa yeye akitapandisha hivi, kamata karatasi zako.
Ask them who was AA. They did not understand anything.
Na ukipenda uone watoto wetu kama shuleni hawatumiki, nenda unatembea kwenye high school yao, uende unauliza, napenda niangalie mfumo wa masomo watoto wetu wa Afrika.
And if you like to see that our children are not working in school, just go. Just visit their school and ask. I want to see their development for our African kids.
Utajua kama watumiki.
And then you will know they are not doing anything.
Ninachopenda nikwambie hivi, kila jambo linahitaji gharama, kwa sababu wewe ni daktari wa kesho.
I want to tell you this. Everything needs a price. Because you are tomorrow doctor.
Utakuwaje daktari usipotenga muda?
How are you going to be a doctor if you do not work?
Utakuwaje kuwa mtu mkubwa usipotenga muda wako?
Are you going to be a big person without giving yourself time?
Sasa unafikiri nimekuja kusema hapa, nimefanya gharama, nimekamata muda wangu, nimefunga mambo yangu yote ili leo nije nikwambie hili.
You have to put a price. You have to take your time. You have to block down things. So
Kwa kila jambo unaloenda kulifanya lina gharama, na ndio maana akasema nawapenda wale wanipendao na wale wanaotafuta kwa bidii wataniona.
everything you are going to do has a price. And that's why he said, I love those who love me. And those who seek me by effort shall see me.
Kwa utapenda kitu na kukitafuta kwa bidii ili uone.
If you love something and seek it by effort, so you can see.
Unaweza ukapenda kitu usipokitafuta kwa bidii hautakiona.
You can love something. But if you do not do effort to seek it, you're not Department, and it gets you as unvaluable.
Na ndio maana tulisema uhusiano unafanyika hata kwa taasisi na taasisi.
The relationship gets done in different departments.
Unahitaji uvunje kwanza gharama, unyenyekee.
You have to put a price. You have to be kind.
Anasema nini? Nyenyekeeni chini ya mkono ulio naye atawakweza kwa wakati wake.
You have to be kind.
So usiponyenyekea
So if you do not be kind,
utakuwa na uwezo au uwezo wa kulipa gharama.
you're not going to be able to put a price.
Na sadaka utatoa, lakini utadaiwa.
You will offer, but you will be.
Endelea kusoma pale pale.
Mstari wa 19. Matunda yangu hupita dhahabu.
Amen, simamia hapa. Matunda yangu hupita nini?
My fruits are more than gold.
Dhahabu. Matunda yake inapita nini?
His fruit is surpasses gold in a normal way.
Dhahabu. Hebu kwa hali ya kawaida kabisa, tunda hiki kiapo tu
Just a normal fruit like an apple
au ndizi
or just a banana.
itawezaje kupita dhahabu?
How can it be more valuable than gold?
Maana dhahabu ni dhahabu.
Because gold is gold.
Sasa fikiria inakuwaje tunda ya kawaida ya $2 inashinda dhahabu ya dola mamia?
Think about it. How a normal fruit of $2 can surpass a gold of $100.
Anasema matunda yangu yapita dhahabu.
He says, my fruit is more.
Mahusiano wangu na wewe utazaa matunda itakayopita dhahabu.
So my relationship with you will give birth to fruits that will be more valuable than gold because of how you're kind to me.
Kwa kadri ya vile unavyojinyenyekeza kwangu, kuna kitu utakivuna.
There is something you're going to harvest from me.
Na ndio maana matunda ya Mungu yanapita dhahabu. Malizia pale.
And that's why God's fruit is more than gold.
Matunda yangu hupita dhahabu, na dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule.
Haleluya. Anasema matunda yangu hupita dhahabu na ni dhahabu iliyokuwa safi.
He says, my fruits are more than gold. Now, the clean gold.
Pale chini amemalizia kaneno kale ka mwisho.
And down there it finishes by saying that
Faida yangu hupita fedha iliyo teule.
Na nini?
Faida yangu hupita fedha iliyo teule.
Faida yangu hupita fedha iliyo teule.
my benefit is more than choosing money.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakuja kujenga uhusiano na Mungu.
Count to build a relationship with God.
Ukizingatia hivi tunavyoongea hapa kutakusaidia.
If you keep this in mind, it's going to help you.
Jana tuliongea mambo mazuri sana.
Yesterday we talked about good things.
Mtu anayemtegemea Mungu
A person who's depending on God has success.
ana mafanikio, na katika ile mafanikio yanakuwa na thamani kama dhahabu iliyokuwa safi, yanakuwa na thamani kama dhahabu iliyooshwa,
And in that success, there is value, just like a clean gold. It has value like a clean gold.
kwa sababu unajenga uhusiano, unajenga matumaini na Mungu, yatakusaidia, yatakupa nguvu.
Because you build a relationship with God, you build hope with God, it's going to help you. It will help you. It will give you power.
Lakini kama ukijenga uhusiano wako mzuri, itakuwa vigumu, itakuwa ni nzito.
But if your relationship with God is not good, it will be hard. It will be difficult.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tutaangalia mambo ya msingi yatakayokusaidia,
Praise the Lord Jesus. We're going to see some things that will help you.
alafu niende nimalize nisikusumbue.
Then I can finish.
Mambo ya msingi yatakayokusaidia kabisa kuzingatia uhusiano wako na Mungu.
Things that will help you to keep your relationship with God.
Mambo ya msingi yatakayokusaidia kuzingatia kutunza uhusiano wako na Mungu.
Important things that will help you to keep your relationship with God. With God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la kwanza, kaa karibu na Mungu.
The first thing is to stay close to God.
Kaa karibu na Mungu.
Stay close to God.
Usikae karibu na wanadamu.
Do not stay close to human beings.
Kaa karibu na Mungu, kwa sababu ukikaa karibu na Mungu utapata mafanikio, na mafanikio yatakuwa kama vile dhahabu, tena dhahabu iliyooshwa.
Stay close to God. Because if you stay close to God, you get better. And your success, you be like a clean God.
Ukikaa karibu na Mungu kuna faida, hakuna hasara, hakuna shida.
If you stay close to God, there is benefit. There is no failure. There is no problem.
Kutakuja upendo, kutakuja amani, na maisha yako yatakuwa vizuri.
There are love will come. Peace will come. And your life will be good.
Lakini ukikaa karibu na mwanadamu, asili ya mwanadamu iko hivi.
But if you stay close to human being, the tradition of a human being,
Mwanadamu anaweza akakupa kitu leo,
a human being can give you something today, may give you with the whole heart, and may tell you that we have a conference of WCW.
atakupa kwa moyo, anakwambia bwana, mimi tuko na mkutano wa WCW, mimi sina nguo, lakini napenda ile nguo yako, naomba
I have no clothes, but I need your clothes.
They just do something wrong.
Anachoanza kukifanya ni kwamba kwanza umevaa nguo yangu, kwanza unafanya unaazima manguo yangu, kila nikifanya jambo unafanya unaniazima.
What they start doing, they say you wear my clothes. You borrow my clothes. Every time you borrow something, you do not understand me.
Haujanielewa? Nasema hivi, mwanadamu ni mbegu mbaya ambayo haizai matunda, matunda yake ni maovu.
I say this. A human being is a bad seed that does not produce any fruit. His fruit is bad.
Ukijenga uhusiano na mwanadamu, unajiweka mwenyewe kisu, unajiua mwenyewe, kwa sababu mwanadamu anachokifanya atakukomoa leo, kesho mtacheka naye.
If you build a relationship with a human being, you're putting your knife to yourself. You are killing yourself. Because a human being, what he does, he will destroy you today and tomorrow you can laugh with him.
Na ndio maana wanafiki ni wengi kwenye huduma, na ndio maana wanafiki wengi tunaishi nao.
And that's why today we have a lot of people who are struggling. That's why we live with a lot of people who are struggling.
Ogopa sana kuishi na mnafiki, ishi na Mungu, kwa sababu ukiishi na mnafiki ni mbaya sana, ni mbaya sana.
Live with God and not a person who has strife. Because if you live with a person, that kind of person is very bad. That kind of person is very bad.
Yaani mtasherehekea pamoja, mtakula pamoja, na anapanga kuangamiza.
You will celebrate together. You will eat together. And then they will be willing to destroy you.
Mtacheka pamoja, utamuona wa maana, na tena ni mtu wa karibu, lakini atakuangamiza.
You will laugh together. You will see them important. They may be close to you, but one day they will destroy you.
Uhusiano wa mtu ni uhusiano mbovu sana, ambao matunda yake ni madogo, lakini uhusiano wa mwanadamu na Mungu unazaa matunda mengi ambayo yanashinda hata dhahabu, na yanakuwa kama dhahabu iliyokuwa safi, iliyooshwa.
A relationship of a human being is a very bad relationship that its fruit is very small. But that of God, the relationship of God with the human being, has a lot of fruits that are more than a gold. More than a clean gold. A clean gold.
Lakini mwanadamu utacheka naye na anakupiga siku kesho, utacheka naye anakupiga kitu kichwani, utacheka naye anakupiga vipuli unatembea nayo, na inasumbua wengi.
But a human being, you will laugh with them today and then they destroy you. You will laugh with them and then they hit you with something. You will laugh with them but they hit you with something.
Kwa nini?
Why?
Ulimwamini sana kuliko.
Because you trusted them.
Unanielewa?
You understand me?
Jitahidi kaa karibu na Mungu.
Try your best to stay close to God.
Anayekaa karibu na Mungu ana mafanikio wazi.
Stay close to God. He has success.
Anayekaa karibu na Mungu anavuna kitu.
The person who is close to God harvests something.
Anayekaa karibu na mwanadamu anavuna uchungu, anavuna mateso.
He who stays close to a human being only harvests bitterness. He only harvests bitterness.
Acha nikwambie mtu wa Mungu, mwanadamu ni mbaya, mwanadamu ni mbaya, mwanadamu ni mtu wa ovyo sana.
Let me tell you this, man of God. A human being is very bad. A human being is very bad. A human being is useless.
Tunaweza tukawa tunatumika kwenye kituo kimoja, lakini sipendi pale ulipo.
We may be working in the same department, but there you are.
Mwanadamu ana wivu, mwanadamu hapendi mafanikio ya mwingine.
A human being is jealous. Does not like another person's success.
Pale Mungu anapoinua mwingine, mwanadamu apende.
When God lifts up someone, a human being does not like what he says.
Anachokisema angekuwa mimi, anachokisema angekuwa mtoto wangu, anachokisema angekuwa mtoto wa shangazi, lakini yule amepata kile, ni sasa kina faida.
If it was me, what he says, if it was my child, they say, if he was my aunt's daughter, but he got this, it does not mean anything.
Amen, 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 amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hallelujah.
Ukipenda ujue hilo, muulize aliyezaa mabinti 10,
If you need to know that, just ask a person who has 10 daughters, and then they may be living with the younger sister's daughter.
alafu aishi na binti wa mdogo wake pale nyumbani kwa 11, alafu wote wamezoeka nyumbani,
And all of those people do not have a husband.
wako pale nyumbani, mwaka unakuja, mwaka unaenda, mwaka unakuja, mwaka unaenda.
They just home. A year come, a year goes, a year come, a year goes.
Yaani mule mko wakarashika, mko wa nani, wote wako mule, wote wa kila aina wako mule.
Those kind of people are there.
Yeye anaangalia kisi, na siku hizi mambo yamekuwa magumu, sio huwa anawapa shida, ni pole sana.
She's just looking, but nowadays things are very tough. So very tough.
Siku hizi hauna 20 mambo haiendi.
Things are not going well.
Yaani kama una 18 19 mambo haiendi.
If you're not 18, 19, things are not going well.
Kitu ninachotaka niseme, anachokifanya anaona mbona mimi na binti wazuri warembo, kwa nini hawapati?
But the thing I want to say, what it does, what she does, she sees that she has beautiful daughters. Why are they not getting?
Alafu anavyofanya Mungu anasema mimi ni nuru katikati ya giza nene.
And what God does, He says, I'm the light in the darkness.
Yule hana wengi, lakini neema inaingia mle ndani, tena inaenda kwa mtoto wa mdogo wake.
The grace enters. And then he goes to the young sister's daughter.
Yeye ana watoto 10 wako mle.
She has 10 daughters in there too.
Unafikiri atafurahi?
Do you think she's going to be happy?
Atafurahi kwa nje, lakini ndani hatakuwa na furaha.
Outside, she's going to be happy, but inside, she's going to be hard.
Atakachokisema yeye, Mungu haunioni, auona hao wote, mbona wana mashepu, mbona ni wazuri, mbona ni weupe, lakini hiki keusi kama mimi hapa kina faida gani?
She's going to say, God, do you not see me? You do not see me. They are short. They are beautiful. They are white. But this black like me here, what are they worth?
Akijua hata kutumika.
Does not know to do anything.
Acha nikwambie, baraka za Mungu zinatafuta.
Let me tell you this. The blessing of God seeks.
Unaweza mkawa wengi,
You may be a And if he blesses you, happiness getting.
Na vya chino suku.
And nowadays,
Tabiki chuka. Havijui kupika.
they do not know how to cook.
Wako hapa.
They are here.
Ukiwauliza ni mapizza kwenda mbele, mahamburger kwenda.
If you ask them, they just know about pizzas and hamburgers.
Uko nao hapa.
They are here.
Sasa wao wana wote.
And then when you prepare that kind of person,
Unaenda kumpa mwenzako huyo dola kabisa 20 zote.
when you get them into marriage,
Bwana Yesu asifiwe.
praise the Lord Jesus.
Wewe unaenda kumpika mwenzako kuku yenyewe jua hata kitu. Alafu unasubiri matunda.
And then you just expect
Futa msanuma unje nyumba bingi vyumba bya bakyo.
I see.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Niko napenda niseme hivi.
I want to say this.
Jenga uhusiano na Mungu siku ya leo.
Build a relationship.